Katika harakati na pilkapilka za shughuli za kila siku, ninapokutana na Anne Maina, mwimbaji kutoka kaunti ya Nakuru, afisini mwake, ama kweli ninagundua kwamba si mwanamuziki tu, bali ni mama anayevalia kofia nyingi kitaaluma.
Okay, Anne Maina ameokoka, Kristo ni Bwana, ni mzaliwa wa Nakuru County, amesomea Nakuru County, nimemalizia mpaka masomo yangu yote, kila kitu nimefanyia Nakuru County. Pia mimi ni mama, mama ambaye ako na watoto watatu, mimi niko na mzee na ninashiriki kanisa ya Ranet PCEA Church iko pale Free Area. Pia mimi ni mwimbaji, nimetoa kanda zangu, niko na album 1 ambayo inaitwa Tikawaida, niko na album 2 inaitwa Gaiweko, niko na album 3 inaitwa Muthamaki, na niko na album 4 ambayo ninasema kiongozi anachaguliwa na Mungu.
Ni nini kilichochea talanta ya uimbaji ndani yake?
Mimi nilianza kuimba 2003, but uimbaji wangu nilianza nikiwa kadogo, nikiwa nursery. Sunday school nilikuwa naimba, nikawa hivyo, nikiwa primary nilikuwa ninaimba. Lakini sasa kujua mimi ni mwimbaji na ninaweza tunga wimbo ni 2003 after the death of my mom. My mom alipoaga, sikuwahi fikiria kama mamangu anaweza kufa. Najua sijui kwa nini mtoto anaamini mzazi wake hawezi kufa. Unaweza amini watu wengine wote wanaweza kufa, lakini mamako hawezi kufa. So after wakati tulizika mamangu, wakati anateremshwa pale kwa shimo nililia sana. Na hapo ndio nilipata wimbo wangu wa kwanza Ti Kawaida, gukoma na gukira ni hinya wa Ngai. Inamaanisha don't take things for granted.
Ari yake ya kutetea haki za wasanii ni maono ambayo ameanza kutimiza kupitia kikundi chake kinachoitwa NACOM.
Kando na uimbaji, niko na kikundi cha waimbaji ambacho kinaitwa NACOM. NACOM inamaanisha Nakuru County Musicians Housing Society Limited. Hicho ni chama ambacho nilianza last year but 1 August. Na nilianza sababu ya hizo challenges zote zenye nimekuelezea. Nikaona mwimbaji venye anateseka, so ningetaka waimbaji, the upcoming artist, wasiteseke venye mimi niliteseka, wakuwe na maisha mazuri.
Malengo yao yakiwa kuinua hali ya maisha ya wasanii hasa wanaochipuka.
Ndoto yangu ni kujengea waimbaji, sababu waimbaji wengi Kenya mzima, hata ukiweza kuwaita wote uanzishe na laini, utapata wenye wako na makao ni wachache sana, sababu mwimbaji anajulikana lakini hana pesa.
Anne amekuwa kielelezo njema si tu kwa jamii bali kanisani ambako anashikilia majukumu kadhaa kwa mujibu wa mchungaji wa kanisa lake.
Anne Maina, I've known her for 5 years since I came to this parish. Na jambo moja ambalo najivunia kuhusu Anne ni kwamba Anne ni mwimbaji ambaye ni wa kisasa na ana umaarufu wa uimbaji na pia kipawa nacho ambacho kina upako.
Wosia wake?
Kitu ya kwanza naweza pea mawaidha yangu kwa wasanii ni kuwa waache kujichukia, waache kujiona duni na waache kutumiwa vibaya.
Kawaida, rĩu niĩ nĩmenyete ti kawaida, gũkoma nyingĩ ona gũkĩra ti kawaida, ĩndĩ nĩ hinya waku Ngai ti kawaida, cokeria Ngai waku ngatho nĩmenyete.
Hatarĩ hinya waku Ngai ti kawaida, maũndũ mothe nowe Baba nĩmenyete. Hatarĩ hinya waku Ngai ti kawaida, maũndũ mothe nowe Baba.
Na mtazamaji, kuamka na kulala si jambo la kawaida, na kwake Anne ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na hata amani katika maisha yake. Nikiripotia makala ya Kipaji Changu katika runinga ya MBCI, jina langu ni Mercy Onjure.
Kawaida.
Rĩu niĩ nĩmenyete ti kawaida.